Kujihusisha na ufugaji huu umeanza mwaka gani pengine?
Mpaka sasa na miaka 2.
Miaka miwili. Vipi uendeshaji, labda pengine unaandaaje haya mabwawa ili na watu wengine pia angeweza kufahamu?
Kiukweli uandaji wake ni mgumu kidogo.
Ndio.
Ni mgumu kidogo. Tunapambana kama hivi unavyoona. Hizi bwawa nimechimba mwenyewe zote unazoziona.
Hapo na bwawa ngapi?
Na mabwawa 12.
12. Hali ya uendeshaji ipoje pengine?
Hali ya uendeshaji baba ni ngumu, swala ni mtaji.
Mtaji
Mtaji, yani ugumu wake upo kwenye chakula.
kwenye chakula
Chakula cha samaki ndio shida kidogo. Samaki wanakula na inatakiwa kila siku wale.
na katika kulisha, labda pengine unatumia kiasi gani pengine cha chakula kuhakikisha kwamba unamudu katika hayo mabwawa 12?
Kwa siku nalisha kilo 15.
Kwa siku kilo 15.
15 kwa mabwawa 12.
I say. Labda pengine
Hapo nimebana kidogo sasa da, kufuatana na hali ya uchumi.
lakini vipi kuhusiana na wateja pengine katika hiyo miaka yote tangu umeanza wateja wanapatikana wa kuhitaji hawa samaki?
Bwana, wateja wapo. Kwa mfano mimi hapa sijamtangazia mtu yoyote kuwa nina samaki nauza, lakini baadhi ya watu waliofika hapa, walioona, huwa wanawapa namba zangu za simu, nani bwana fulani ana samaki, Chazi ana samaki.
Ndio.
Kwa hiyo wanapigiwa simu, wako wanaohitaji tani 2, tani 1.5, mpaka wa tani 3 wapo wanahitaji samaki kila siku kuitwapo leo.
Vipi umezungumzia ugumu wa kiuendeshaji, kuonana labda pengine na wadau wa kuweza kukuunga mkono kuhakikisha kwamba unafanikisha zoezi hili au viongozi mbalimbali kuhakikisha unawaomba sapoti?
Viongozi nimeshawatafuta, nikawasiliana na mbunge kwa njia ya simu, akasema atamtuma katibu wake.
Ndio.
Katibu wake aliweza kufika. Baada ya kufika akaniambia akalifanyie kazi. Ndio hivyo nasubiri mpaka leo.
Labda pengine tangu kufika kwa katibu kuna muda gani mpaka sasa?
Ndio. Ni miezi 5.
Miezi 5. I say.
Bado nani naye ameifika. Mwenyekiti wa CCM wilaya Mheshimiwa Hakimu Mwalupindi, naye pia amebahatika kufika hapa na akaniambia atalifanyia kazi.
I say. Labda katika kuonana nao hasa ulitamani kupata msaada upi?
Mimi hapa sana sana ninachohitaji ni supporter.
Support.
Yani kama nilivyokuambia ulishaji samaki ni mgumu. Bado hapa panahitaji niweke fence ili watu wasipite.
Ndio.
Bado kuna chakula, bado nina wafanyakazi. Natamani hata mimi yani akinisaidia naweza nikatoa hata ajira kwa vijana wengi tu. Maana kama hapa nina vijana 3. Kwa hiyo natumaini jinsi ninavyoongeza na vijana nitaongeza wengi ambao watafanya kazi hapa. Na natamani nizalishe hapa hapa, nitotoleshe samaki hapa.
I see.
Nitotoleshe mwenyewe.
Ni watu gani ambao pengine washawahi kukusapoti mpaka hapa ulipofikia?
Yani hiyo ni shukrani ambayo labda niseme ni shukrani. Kuna shemeji yangu wa nguvu anaitwa Movin Mwaholi. Shemeji yangu, Mungu ambariki. Ni shemeji yangu ambaye hana mbambamba. Mungu ambariki popote alipo. Yani sina shukrani ya kumuelezea sana shemeji yangu. Yani shemeji yangu, yani sijui amenisaidia kwa mengi sana. Shemeji yangu, Mungu akubariki. Na rafiki yangu anaitwa Sadala, ni mwanajeshi. Mungu awabariki sana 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 sana. Naombea kwa Mungu. Mungu awabariki sana.
I see. Usilie kaka. Usilie. I say usilie.
Labda pengine ulipitia kipindi kigumu sana kuhakikisha
Sana sana, yani wamenitazama kwa jicho la pili, wamenisaidia sana. Yani shemeji yangu sijui nimwambieje, mpaka kanielewa, amenisaidia mengi sana. Yani nashindwa hata kumpa, sijui nimpe hongera gani mpaka kanielewa.
katika kipindi hichi kigumu ndicho ambacho sasa unatamani pia hata Njeza akikunga mkono kutakuwa na ufadhali kidogo.
Kwa kweli. Kwa kweli kabisa.
Una la ziada la kuweza kuhitimishia?
Mengine tu ni washauri tu vijana tupambane. Hii ajira ni nzuri, hii kazi ni nzuri mno.
Ndio.
Mimi hapa sijapata mafanikio bado, lakini nikija hapa nikiangalia mifugo yangu nafarijika. Sio muda mchache naanza kuvuna huu mwezi wa tatu. Mwezi ujao naanza kuvuna samaki wangu. Kuona wasii vijana waache porojo. Hii kazi iko vizuri. Wateja wa mama wanakuja hapa na ndoo asubuhi, tuuzie samaki. Nawaambia bado muda wa kuuza mimi haujafika.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wajitahidi sana, fursa zipo. Mimi nikiamua tu hapa niende labda nichukue wateja wa samaki au nipige simu, dakika hiyo wanakuja.
I see.
Na sio kwa sijajaribu kuuza, nimeuza.
I see.
Nimetoa samaki, nimeuza ingawa sio kwa kiwango kikubwa,